Hapo siku za nyuma kidogo nchini Tanzania, moja kwa moja kulikuwa kuna huu hapa utamaduni kwamba kwa mfano leo hii kuna huyu mwanamke amefunga ndoa na mwanaume, lakini baadaye mwanaume wake akafariki dunia. Sasa baada ya huyu mwanaume kufariki dunia, inabidi sasa shemeji mtu mdogo wa mwanaume basi moja kwa moja itabidi aweze kufunga ndoa na huyo mjane, yani mke wa marehemu kaka yake. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika sana haswa kwenye makabila kama Wasukuma, lakini pia Wakuria na baadhi ya makabila. Sasa kwa sasa hivi kidogo hilo jambo limepungua, lakini kuna jambo la kushangaza sana kuhusiana na jambo hili la msiba wa Marco ambao umetokea wiki iliyopita. Hadi sasa hivi Watanzania bado wana majonzi sana, lakini pia wanamwonea huruma mke wa Marco, na of course mke wa Marco alibahatika kupata watoto wanne na vitu kama hivyo, lakini sisi Watanzania tunajua namna gani ambavyo Marco pamoja na Japhet walikuwa ni watu wa karibu sana, walikuwa ni watu ambao wameshibana sana, marafiki na ndugu wanaopendana kweli kweli. Sasa leo hii kuna mawazo na kuna baadhi ya mashabiki pia wamesuggest jambo hili, na moja kwa moja nikaona hapana, jambo hili itabidi nilete hapa ili vizuri kabisa tuweze tukajadiliana na tujue kama jambo hili limekaaje. Basi moja kwa moja kuna hizi comments na utaona namna ambavyo mashabiki wengi wanasuggest kwamba Japhet kama itawezekana basi moja kwa moja aweze kufunga ndoa na huyu mke wa Marco ili undugu wao uweze ukadumu zaidi, lakini pia Japhet aweze kupata muda wa kuwalea vizuri kabisa watoto wa Marco. Lakini ikumbukwe kwamba Japhet tayari ana mke wake. Sasa huyu ni shabiki anasema maneno yafuatayo: ni vile tu dini yetu ya Kisabato hairuhusu kuoa zaidi ya mke mmoja, ila kwa mila za Kisukuma huyu mwanamke alitakiwa aolewe na shemeji yake Japhet au shemeji yake mwingine atakayemchagua. Huyu ni shabiki ambaye anasuggest kwamba Japhet kwa mila za kabila ya Kisukuma kwamba Japhet ilibidi afunge ndoa au amuoe huyu mwanamke wa Marco. Huyu ni shabiki, na hapa chini utaona namna ambavyo comments mbalimbali zina support hii mada. Na hapa chini utaangalia huyu mwingine anasema maneno yafuatayo. Amesema ni Biblia inasema hivyo, but huyo mjane yuko huru kuolewa kulingana na Biblia. Na hapa chini kuna huyu mwingine anasema haya maneno yafuatayo. Anasema kuwa na wake wawili yataka moyo sana. Aisee, kuna uwivu fulani vi mama yangu. Huyu ni mwingine, na hapa moja kwa moja amesema yani wewe umenena bora akaolewa tu na Japhet au shemeji yake, maana huko atakoenda ni majanga tu. Kwamba asilimia kubwa ya mashabiki pia wanaogopa labda mke wa Marco akipata mwanaume mwingine itakuwa ni shida kidogo, hivyo watu wengi wanasuggest ni afadhali aende kwa mtu ambaye anamjua vizuri kabisa na mtu ambaye ameshamzoea ambaye ni Japhet. Lakini ikumbuke kwamba Japhet ana mahusiano na huyu mwanadada ambaye anaitwa Lulu na tayari walifunga ndoa hivi, I think ilikuwa ni mwaka jana. Sasa jambo hili limekaaje? Moja kwa moja hapo chini ningependelea sana kuona mtazamo wako upoje juu ya hili hapa swala. Una suggest kwamba huyu mwanamke aweze akatafuta mwanaume mwingine au unahisi ni vema aweze kufunga ndoa na shemeji yake? Hili ni jambo ambalo linaongelewa sana, lakini pia hapa Tanzania bado tunazidi kumwombea huyu dada, Mwenyezi Mungu aweze akambariki, lakini pia aweze akampa moyo wa faraja sana. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho mke wa marehemu Marco anapitia. Alright, basi asante sana. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.